Karibu sana kwenye hii channel ya Kuku Farm, channel nzuri kabisa ambayo inakuwezesha wewe mfugaji kuweza kufahamu mambo mbalimbali ambayo yanatokea kwenye ufugaji wako wa kuku ili uweze kujifunza vizuri kabisa na kuweza kufanya vizuri katika ufugaji wako. Na mara nyingi ili uweze kufanya vizuri kwenye ufugaji lazima ujue vitu ambavyo vinahitajika vizuri ili uweze kuepukana na changamoto mbalimbali ambazo zinaweza kutokea kwenye ufugaji zikaweza kuathiri ufugaji wako wa kuku. Kwenye hii video nataka nikuonyeshe changamoto nne ambazo zinasababishwa na uhaba wa chakula au chakula ambacho sio kizuri kwa kuku wako. Na wafugaji kitu ambacho wanashindwa kukielewa ni kushindwa kutofautisha kati ya magonjwa ambayo yanatokea kwenye kuku, pia changamoto ambazo zinatokea kwenye kuku zinazosababishwa na chakula kibaya au chakula ambacho sio kizuri kwenye ufugaji wao wa kuku. Na wewe kwa kuwa unaangalia video, angalia mpaka mwisho kusudi iweze kukusaidia wewe kujifunza changamoto ambazo zinasababishwa na chakula ambacho sio kizuri ili uweze kutatua matatizo ambayo yanatokea kwenye kuku wako. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku. Lakini pia kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia video kwenye channel hii ya Kuku Farm, unaweza ukafanya jambo moja, unaweza ukasubscribe ili kusudi wewe wa kwanza kupata video zangu kipindi tu nitakapokuwa nimeshaziweka kwenye hii channel. Twende tukaangalie changamoto nne zitakusaidia sana wewe kuweza kufanya vizuri kwenye ufugaji wako wa kuku. Na shida kubwa sana kwa wafugaji kwa kushindwa kuelewa tofauti kati ya changamoto ambazo zinasababishwa na lishe duni, vile vile changamoto au magonjwa ambayo yanasababishwa na mazingira kwenye ufugaji wao wa kuku. Na wewe kama mfugaji inabidi ufahamu changamoto zinazosababishwa na chakula, vile vile ufahamu magonjwa ambayo yanatokea kwenye ufugaji wako wa kuku kwa kulingana na mazingira ambayo yanapatikana. Hizi changamoto zitakusaidia sana wewe kuweza kujifunza vizuri ili usiende kununua dawa wakati kuku wako na changamoto ya lishe, wewe unaenda kununua dawa utakuwa hujafanya vizuri na hiyo changamoto itakuwa ni ngumu sana kuitatua. Changamoto ya kwanza ni changamoto ya kuvimba macho kwa kuku wako. Hii ni changamoto kubwa sana ambayo inawaathiri wafugaji wengi na inawezekana na wewe kwenye ufugaji wako kwa kuku hii changamoto inakuathiri sana. Ili uweze kuepukana na changamoto za namna hii, ukiona kuku wako ana shida ya kuvimba macho sana, ujue kuna uwezekano mkubwa chakula ambacho unakitumia sio kizuri au havina virutubisho ambavyo vinahitajika. Changamoto ya kuvimba macho kwa kuku mara nyingi huwa inakuwa ni dalili mojawapo ya uwepo wa magonjwa mbalimbali. Kwa mfano, kuku akivimba macho kuna uwezekano mkubwa akawepo na aidha kuna mafua ambayo yanawasili au kuku wako. Na ili uweze kuepukana na hiyo, lazima ujue mazingira ambayo unayatumia yawe safi, uweze kufanya vizuri kwenye vitu vingine, ili uhakikishe mafua inakuwa ni ngumu sana kuwepo kwenye banda lako. Na hiyo changamoto ya kuvimba macho ikiwepo, ujue kuna changamoto kubwa sana kwenye chakula ambacho unakitumia, inabidi ukibadilishe ili uweze kuitatua hiyo changamoto. Changamoto ya pili ni changamoto ya kulemaa miguu kwa kuku. Hii ni changamoto kubwa sana ambayo inawaathiri hasa wafugaji ambao wanafuga kuku kwa ajili ya nyama. Na watu ambao wanafuga kuku kwa ajili ya nyama huwa inawaathiri hii kwa sababu kuku wanaweza kujikuta wanakuwa na weight au uzito mkubwa sana, huwezi ukalinganisha na miguu kuhimili ule uzito. Kwa hiyo kinachotokea, kuku wanaweza kuwa na hiyo changamoto ya kulemaa sana kutokana na huo uzito. Changamoto pia inaweza ikawa ni dalili mojawapo ya magonjwa mbalimbali kama vile maleki. Ukikuta kuku wako hawakupata chanjo ya maleki kipindi wakiwa vifaranga, hii pia huwa ni dalili mojawapo ya maleki kwenye kuku wako na huwa inawaathiri sana. Kwa hiyo ili uweze kujua hiyo changamoto ya kulemaa miguu inasababishwa na chakula duni ambacho unakitumia, lazima uhakikishe au uwe na uhakika kwamba kuku wako alipata chanjo ya maleki ili waweze kuendelea vizuri, na wewe itakusaidia kujua uweze kubadilisha kwenye maeneo gani, itakusaidia sana. Changamoto ya tatu ni changamoto ya ganda laini kwenye mayai ya kuku. Hii pia ni changamoto ambayo inaathiri sana kwenye ufugaji wa kuku. Mara nyingi huwa inaathiri sana wafugaji ambao wanafuga kuku kwa ajili ya mayai, aidha layers au kuku chotara. Hii huwa inatokea sana, na huwa inatokea kwa sababu kuna baadhi ya virutubisho inawezekana kwenye chakula ambacho mfugaji anakitumia havipo hivyo virutubisho, au vipo lakini havipo kwa wingi sana. Kwa hiyo kinachotokea, mayai ambayo yanaweza yakawa yanazalishwa kutokana na hao kuku yanaweza yakawa ni mayai bora, lakini changamoto yake inakuwa na gamba laini, na kiupande mwingine yanaweza yasifai kwenye utotoleshaji wa vifaranga kama mfugaji alikuwa na mpango wa kutotolesha vifaranga kwenye ufugaji wake wa kuku. Kwa hiyo hiyo ni changamoto mojawapo ambayo wewe mfugaji inabidi uiangalie sana sana sana, na huwa inatokea kwenye upande wa formula au chakula kutokuwa na virutubisho ambavyo inatakiwa ili mayai yawe vizuri na yaweze kufanyika kwa utotoleshaji kama mfugaji ana lengo la kutotolesha vifaranga. Changamoto ya nne ni changamoto ya kuku kudonoana. Hii pia ni changamoto ambayo inaathiri sana kwenye ufugaji wa kuku, na mara nyingi ukikuta mfugaji alikuwa na lengo aidha la kufuga kuku kwa ajili ya nyama, lakini akajikuta kuku wake wameshaanza kudonoana, huwa inaathiri sana kwenye upande wa soko.
Na hii huwa inatokana na sababu ya mfugaji mwenyewe. Inawezekana mfugaji chakula ambacho alikuwa anakitumia mwanzoni alikuwa anachanganya na materials kama damu, lakini ilifika wakati akaacha kutumia damu kwenye chakula chake wakati wa kuchanganya, na hao kuku tayari walishakizoea chakula. Kwa hiyo ukiacha kutumia damu kwenye chakula, kuna uwezekano mkubwa hao kuku wakawa na changamoto hiyo ya kudonoana. Ili uweze kuepukana hii changamoto, lazima uhakikishe formula ambayo utakuwa unaitumia usiibadilishe mara kwa mara, ili kuku wako wazoee chakula kile kile, na ukija kubadilisha formula au chakula ukawapa chakula kingine, kuna uwezekano mkubwa hiyo changamoto ya kudonoana kwa kuku ikatokea sana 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 kwenye ufugaji wako wa kuku. Kwa hiyo inabidi uwe makini kwenye formula ambayo utakuwa unaitumia. Hizo zilikuwa ni changamoto nne ambazo inabidi uzifahamu, na hizi changamoto huwa zinawasili wafugaji wengi na huwa zipo tofauti kabisa na magonjwa. Na wewe unayeangalia video inabidi ufahamu magonjwa, lakini pia ufahamu changamoto ambazo zinatokea kwenye ufugaji wako wa kuku. Utafanya vizuri. Asanteni sana, tukutane katika video nyingine.